Na mtazamaji, tukiangazia suala la usalama ni kwamba katibu katika Wizara ya Usalama Karanja Kibicho amesema kuwa serikali imewatuma maafisa zaidi ili kudumisha usalama katika kaunti ya Laikipia. Hili linakuja siku chache baada ya mauaji ya maafisa wa polisi, na anavyoripoti Brian Amwai, Kibicho amewahakikishia Wakenya kuwa serikali iko ngangari kuhakikisha kuwa usalama umedumishwa, akiongeza kuwa ni serikali ambayo itashinda katika vita hivyo.
Akizungumza baada ya kushiriki katika matembezi ya hisani yaliyoandaliwa na chuo cha mafunzo ya udaktari cha Our Lady of Lourdes Mwea ili kuunda hazina ya shilingi milioni 10 inayozungukwa kwa wanafunzi wanaohitaji, katibu mkuu wa Wizara ya Mambo ya Ndani ya Nchi Karanja Kibicho alisema kuwa serikali itatuma maafisa zaidi wa usalama huko Laikipia ili kusaidia walio mashinani wanapojaribu kumaliza ghasia katika kaunti hiyo. Kibicho alisema serikali haitalegeza kamba katika jukumu lake la kuwalinda maafisa wake baada ya kadhaa kuuawa huko Olmoran wakati wa shambulio la ujambazi.
Jua ikiwa operation area iko maneno hatufai tukue tunaendelea tukidiscuss juu ni operation area, kuna askari pale, kuna bandits pale. Tukianza kudiscuss mambo ya operation area pia tuna expose hao watu wako huko, lakini ile naweza hakikishia wananchi ni ya kwamba sisi tukiwa serikali tunajua wale wahalifu ni wahalifu, wako na silaha, ni wahalifu, wamezoea ile mahali, na tunaendelea tuna kudeploy polisi wetu, kudeploy kinguvu kabisa, ndio watu wale wa Laikipia pia waende kuishi na amani kama Wakenya wengine. Na tunashukuru juu tumeendelea kuona ile wale wananchi wanakaa kule Olmoran, wale wako kwa neighborhood ya LNC wanaendelea kulegea maisha yao ya kawaida. Kwa hivyo serikali ile kitu itaendelea kuweka ni pressure.
Katibu huyo aliwahakikishia wakazi katika eneo hilo kuwa watapata ulinzi wa usalama ili waweze kuendelea na maisha yao ya kawaida. Hili linafanyika siku chache baada ya maafisa watatu wa polisi kufariki baada ya kuvamiwa na majambazi waliokuwa wamejihami siku ya Jumatano katika hifadhi ya mazingira ya Laikipia. Kwa sasa jumla ya maafisa wa polisi waliouawa katika operesheni inayoendelea ya usalama imefikia wanne. Askari polisi wa akiba na raia 11 pia wamepoteza maisha katika muda wa miezi 2 iliyopita. Brian Amwai, Look Up TV, Nairobi.